Hello wadau, karibu tena kwenye channel yangu pendwa ya Bongo Master Class. Na siku ya leo ningependa sasa kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na UTT AMIS kwa sababu last time nilitoa video fupi ya UTT AMIS nikielezea kuhusiana na calculations na jinsi ambavyo unaweza kuitumia UTT AMIS katika kuwekeza fedha zako. Sasa leo nataka tuzungumzie hasa kuhusiana na UTT AMIS tuweze kuichambua, na kama utaona kuna kipengele chochote cha kuongezea au cha kupunguza, basi utaandika kwenye comment, then tutarekebisha kadri siku tunavyozidi kwenda, kwa sababu hii ni series. Kwa hiyo itakuwa na vipengele mbalimbali, kutakuwa na maswali na majibu, na pia kama kuna mtu ambaye yuko more expert, basi tutaandaa video nyingine ambayo tutashirikisha wadau ili waweze kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na UTT AMIS. Lakini kwa leo ningependa tu kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na uelewa wangu na vitu ambavyo nimeweza kusoma na kusummarize kupitia website ya UTT AMIS. Sasa tukianza na kwamba UTT AMIS ni kitu gani? Sasa kwa leo tutaongea kuhusu tutaanza na UTT AMIS ni kitu gani? Tutaongea faida zake na pia tutaongea kuhusiana na mifuko yake ambayo ipo. Nitataja mifuko yake ambayo ipo, lakini pia nitasema jinsi ya kuwekeza, nitasema ushuhuda ambao nimesikia kwa baadhi ya watu, alafu nitaongelea kuhusiana na maswali ya mara kwa mara ambayo watu wanauliza kuhusiana na UTT AMIS, na pia kuna ushauri na vitu vingine kama hivyo, kwamba labda unaweza ukachagua ipi kwa kwanza na jinsi unaweza ukawekeza kwa shilingi ngapi. Hayo ndio maswali mengi watu wamekuwa wakiuliza. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa kama utapenda, na nashukuru kwa wote ambao wamesubscribe kwa ile video ya kwanza ambayo nilipost ya UTT AMIS, na wengi ambao walicomment ambao vitu ambavyo walinikosoa kwa sababu siko perfect, naweza nikakosea kitu, kwa hiyo mtu akanirekebisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa mawazo yenu na nimefanya kazi, na ndio maana nimecreate leo video hii ambayo tutaenda kupitia kidogo na kuweza kujifunza kuhusiana na UTT AMIS. Okay, sasa unaweza jiuliza UTT AMIS ni kitu gani? UTT AMIS ni taasisi ya serikali ya uwekezaji iliyoanzishwa na serikali ya Tanzania. Inawasaidia wananchi kuwekeza pesa kwenye mifuko ya pamoja, unit trust, na ni salama na imethibitishwa na CMSA ambayo inaitwa Capital Markets and Securities Authority. Hivi zote hapa, hivi vitu ambavyo vyote ambavyo navielezea sasa hivi ni natoa like inaitwa muhtasari au nasema nimesummarize kulingana na vitu ambavyo nimejifunza kupitia UTT AMIS kupitia website yao, na pia kwa kupitia tovuti mbalimbali ambazo zinaelezea kuhusu UTT AMIS na YouTube mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakishare vitu mbalimbali kuhusu UTT AMIS, na pia wazazi wangu wapo ni part ya UTT AMIS, kwa hiyo wananipa maelekezo mbalimbali na jinsi ambavyo wao wananufaika na vitu kama hivyo. So je, kuna faida gani za kuwekeza katika UTT AMIS? Sasa unaweza kuanza na kiasi kidogo kuanzia hata shilingi 10,000, lakini hii inategemea na kundi gani au kategori gani umechagua. Lakini I think zote zinaruhusu kupokea shilingi 10,000. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona kuna any addition hapo ataniambia, atanirekebisha. Lakini hii ambacho nasema hapa ni kutoka na uelewa wangu ambavyo nimeelewa kuhusu UTT AMIS na jinsi ambavyo nimesoma na jinsi ambavyo ChatGPT pia inanisaidia au AI inanisaidia kurahisisha kutafsiri UTT AMIS na kuelezea vizuri zaidi. So inasema kwamba unaweza kuanza na kiasi kidogo hata shilingi 10,000. Faida juu ya akiba yako. Inasema faida ya kuwekeza UTT AMIS ya kwanza inasema unaweza kuanza kiasi kidogo hata shilingi 10,000. Faida juu ya akiba yako, dividends interest, mifuko mbalimbali kwa malengo tofauti, mifuko wa watoto, liquid fund kwa muda mfupi, balanced fund. Yani hizi ni mifuko ya uwekezaji. Kuna mfuko wa watoto kwa ajili ya watoto, alafu kuna liquid fund kwa muda mfupi, balanced fund kwa uwekezaji wa kati, alafu wekeza maisha fund kwa uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hizi, hii ni mifuko ambayo ipo katika UTT AMIS ambayo tutaipitia huko mbele, kwa mfuko watoto upoje, liquid fund ipoje, balanced fund ipoje, wekeza maisha fund ipoje. Yani yote tutaingilia katika video inayokuja. Kumbuka kwamba hii ni series na hii ni episode ya kwanza ambayo tunaelezea kuhusiana na UTT AMIS na faida zake na vitu vingine kama hivyo. Leo na kupata muhtasari au summarize kuhusiana na UTT AMIS uweze kuifahamu, na kama video inayokuja basi utaelezea zaidi, utanisaidia hata wewe mwenyewe mtazamaji, au kama unaelewa zaidi yote, au kama kuna mtu yote ambaye atataka ku join in this video na kutupa just brief kuhusiana na UTT AMIS and then alafu tutaweza kuelewa zaidi, watazamaji waweze kuelewa zaidi. Nashukuru sana wote ambao wamesubscribe mpaka sasa hizi, na natumaini kwamba tuta enjoy na tutaweza kuelewa na kupata uelewa ambao kila mtu anahitaji kupata. Okay. Sasa hapa tunakuja tena kuongea kipengele kingine, nasema tofauti za mifuko. Unaona? Kuna mfuko wa watoto ambao salama, faida ya wastani, liquid, unaweza kutoa pesa muda wowote, balanced, faida. Sasa hivi kipengele kwa mfano cha mfuko wa watoto hii, kwa mfano una watoto wako kuanzia mtoto mchanga mpaka anafika umri wa miaka labda 18 au kamaliza chuo, kwa zile pesa unakuwa tu unamhifadhia mpaka kile kipindi ambacho unaona kwamba sasa ni kipindi ambacho mtoto ataanza kutumia zile fedha. Na pia unaweza kutumia mfuko huu kuhifadhi fedha kwa ajili ya mtoto wako atapoanza chuo, atapoanza sekondari, atapoanza nini. Kwa ni sehemu ya kuhifadhia. Unaona? Na kumbuka kadri ambavyo unaweza kuwekeza ndio jinsi ambavyo mfuko unakuwa, kwa sababu hizo pesa unakuwa uzitoe, kwa sababu inakuwa iko kwa ajili ya mtoto. Alafu kuna mfuko ambao unaitwa liquid fund ambao unaweza kutoa pesa muda wote. Alafu kuna hii balanced ambayo ni balanced fund ambayo ni faida, wanasema ina faida kubwa, lakini kuna hatari kidogo. Hii ni summarize ya ChatGPT, jinsi ambavyo imeelezea. ChatGPT ni AI, artificial intelligence kwa wale ambao huifahamu. Kwenye video yangu iliyopita, video fulani niliwahi kuongea, lakini niliongea kwa Kiingereza, kwa hiyo nitaitafsiri tena, nitakuja kuongea tena kuhusiana na ChatGPT. Kwa hiyo ili muelewe, na watu wengi bado hawafahamu ChatGPT, hawafahamu AI, hawafahamu inasaidia vipi, inaweza kusaidia vipi katika jamii. Ina mambo mengi sana ya kufanya. So sio haya maswali tu, kuna mambo mengi sana. Unaweza kutengeneza animations, unaweza kufanya chochote kupitia ulimwengu. Sasa hivi unabadilika, kwa hiyo kuna mambo mengi yanaongezeka na kupungua. Alafu kuna kipengele kinasema jinsi ya kuanza kuwekeza. Okay, ni rahisi tu, unaingia tembelea website ya UTT au unaweza ukaenda katika ofisi zao ambazo ziko located katika mikoa yote mikubwa. Ukienda Arusha, ukienda Dodoma, ukienda Dar es Salaam, Mwanza, zote branches huko sehemu zote zipo hizo. Kuna baadhi ya maeneo hakuna, wanabidi uende katika ile miji mikubwa, lazima itakuwepo. Sijajua kama Mbeya ipo, lakini kwa hakika ambao unajua ni Dar es Salaam ipo. Ukienda kwenye website yao, ukienda kushuka chini kabisa utaona hizo description, utakuandikia kwa wapi na wapi inapatikana. Kwa mfano mimi niko Mafia, kisiwa cha Mafia, Mafia huko hakuna ofisi ya UTT AMIS mpaka uende Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hivyo. Haya, sasa nasema jinsi ya kuanza kuwekeza, nasema tembelea ofisi ya UTT AMIS au wasiliana nao kwa njia ya simu, namba zao ziko pale na nadhani ni bure tu kabisa kupiga simu. Alafu vitu ambavyo unatakiwa kupeleka ofisini ni peleka vitambulisho vya NIDA au leseni TIN kama itahitajika. Alafu lipa katika benki, simu, M-Pesa, Tigo Pesa. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukalipa kwa njia ya malipo ya simu ya kawaida, ukawa au una deposit kwa kupitia benki, kwamba ukisha create ile account, kwa mfano ambacho hatua kwa hatua, kwa mfano umeingia kwenye website, uta create tu account pale, uta create account, alafu mwisho wa siku uta download form. Ile form utaondoka nayo sasa, utapeleka ofisini. Kwa hiyo ina maana sio kwamba ukishamaliza kwenye website ushamaliza, hapana. Inabidi uende ile form uipeleke ofisini kwa UTT AMIS, ambapo Dar es Salaam I think ni Posta, alafu Dodoma sababu ni mji mdogo itakuwa pale mjini pale, sijui sana maeneo. Yes, sehemu zingine sijafika Mwanza, sijafika, nimesha tu Dodoma, mikoa mingine sijafika. Kwa sifahamu sana locations ziko wapi, lakini ukiingia katika website yao ya UTT AMIS basi utakuta maelekezo yote hayo, na kama nilivyokuambia ukishafanya usajili basi unaweza kufanya usajili kwa kupitia simu yako ya mkononi, sio mpaka kwenye website, lakini ukishamaliza vile lazima uende ofisini uweze kukamilisha ile hatua ili kwamba uanze kuweza kuweka hela kwenye simu na malipo kama hiyo kila mwezi au kila mwaka, it depends kwamba mfuko gani umechagua. Okay, tunakuja kwenye ushuhuda na testimony. Kama nilivyosema ushuhuda, mimi nimeangalia kwa wazazi wangu. Mzee wangu alipostaafu, pesa zake zote akaweka kwenye UTT. Kwa kila mwezi huwa anachukua kiasi cha anachukua zile faida ambazo ameweka katika UTT. Kwa mimi pia amekuwa akinishauri kwamba niweke, kwa ndio maana nimekuwa nikiwa interested sana jinsi ambavyo napata knowledge kuhusiana na UTT, basi na mimi nahamasisha vijana wenzangu ambao nao wana familia au ndo wamemaliza vyuo, basi waanze kufanya uwekezaji katika haya mambo ya UTT. Sasa ni msaada sana mbele huko mbele. Yes. Kija kwenye maswali ya mara kwa mara wanasema kipengele nasema, je, ni salama? Ndio, ni taasisi ya serikali. Alafu naweza kutoa lini? Mtu anauliza kwamba akishaweka lini anaweza kutoa. Sasa ChatGPT inasema kwamba mfuko unaotegemea liquid unaweza kutoa mara nyingi, lakini sasa kwa mimi ambavyo kama nikiwekeza UTT sitatoa zaidi ya yani mpaka miaka 5. Just depend kwamba mimi naweka fedha kwa ajili ya kitu gani. Kwa kila ambapo unakuwa unafanya investment ya pesa, basi unakuwa na malengo kwamba hii pesa ninapoweka benki au unapoweka UTT inakuwa na malengo fulani. Kama una malengo kwamba unaweka hela kila mwezi unatoa, basi inawezekana. Lakini wanasema kwamba kwa Kiingereza wanasema the more you invest the more you receive. Kwa jinsi ambavyo unawekeza ila pesa nyingi, ndio jinsi ambavyo pia return yake inakuwa nyingi zaidi, kwa jinsi ambavyo nimeelewa mimi. Kwa ile ya kwanza, ile video short ambayo nilitengeneza, nilisema kwamba unaweza ukapata profit 100%, lakini baadaye wakaja wakasema, ni watu kwa comment mbalimbali wakasema kwamba hapana, mara nyingi 100% huwezi kupata. Na kweli ukisoma, unasema ukisoma inakwambia I think 20%, 25%, 30%. Kwa hiyo mnaweza mkarekebisha mkaniambia kwamba percent ipi ambayo je ni sahihi kwenye withdraw. Alafu kwenye next episode tutaongelea sasa kuichambua sasa hizo categories kwamba mfuko huu katika mifuko mbalimbali unaweza kuichambua sasa mfuko huu upoje, mfuko upoje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo video ya leo ni just kusema tu kifupi kuhusiana na UTT AMIS na episode inayofuata na zinazokuja mbele, basi mpaka tukija kumaliza siku ya ngapi huko, basi tutakuwa tusha cover UTT AMIS na tumeimaliza. Tunakuja kipengele kingine labda ChatGPT au kitu kingine chochote ambacho mnataka kujifunza. Kwa hiyo mimi nina utaalamu na mambo ya TEHAMA kwa zaidi ya miaka 10. Nimeshafanya kazi na makampuni mengi sana Tanzania na pia yeah, kifupi ndio hivyo, nimefanya kazi na makampuni mengi ya Tanzania. Yes, na nimechukua course kidogo fupi Nairobi na vitu vingine kama hivyo. Na yes, most of the time 24 hours niko online every day. Yes. Na kazi yangu kubwa sasa hivi ni mambo ya content creations, nikiwa hapa kisiwani Mafia, natangaza utalii wa Mafia. Na yes, Nitashare YouTube channel zangu nyingine ambazo natumia katika marketing, natumia katika entertainment na mambo mengine mengi kama hivyo, biashara na vitu kama hivyo. So hadi siku inazidi kwenda tutafahamiana zaidi. Jina langu naitwa Akim Chale. Yes, na hii ni Bongo Master Class. Na kitu kingine cha mwisho cha kumalizia kabla sijamaliza, sorry, ni kwamba ushauri wa mwisho ni kwamba hii ni kulingana na ChatGPT inasema anza na kiasi kidogo kidogo, ongeza, afu kadri siku inazidi kwenda basi unakuwa unaongeza taratibu. Chagua mfuko unaendana na malengo yako, kama nilivyosema mwanzo, chagua kitu kulingana na wewe unavyotaka, kwamba usifuate mtu fulani kwa kuwa Hakimu kaamua kufanya hivi basi na mimi nifanye hivyo hivyo. Hapana, chagua kitu ambacho unaona mimi hiki ndio kinanifaa na malengo haya, nataka malengo ya kujenga, basi so si usichague mfuko ambao utakufanya kwamba utoe pesa kesho. Weka mfuko wa muda mrefu, miaka 10, miaka 5, vitu kama hivyo. Alafu weka nidhamu ya kuwekeza mara kwa mara, kwamba si ndio kama nikwambia, yani lazima uwe na lengo. Unapoweka pesa lazima una lengo. Unaweka fedha kwa ajili ya watoto wako baadaye. Mtoto wako akifikisha miaka 18, akifikisha sekondari, akifika chuo, basi ndio hizo pesa zinaanza kutumika. Okay? So tutapitia nyingi sana, vitu vingi sana kuhusiana na UTT AMIS, na najua mtajifunza, najua mtapenda, najua hii video itafika watu wengi na watu wengi watatazama. Yes, na kama utataka kushare kuwa part of this video, basi uta comment tu, alafu tutaangalia jinsi ambavyo unaweza uka share maybe your audio, anything about UTT AMIS, and then tuka combine katika hii video inayokuja na vitu vingine kama hivyo. Na kama utaona kama nimesema nimekosea, basi tutanirekebisha kupitia comment ili na watu wengine pia waweze kuona. So this is an open and transparency video ya YouTube channel, na yes, wote tupo katika kujifunza, na wote ambao wamesubscribe, watu 30 walio subscribe sasa hivi ni wengi sana, na natumaini kwamba wengi ambao mnaweza kuangalia mtapenda na mtakuwa na subscribe. Thank you very much kwa muda wenu, na natumaini kwamba tusubiri vipindi vijavyo, na watu mtaendelea kucomment, mtaendelea kusubscribe, mtaendelea kushare na tutafika mbali sana. Guys, thank you very much and welcome to Bongo Master Class. Yes, na kitu cha mwisho cha kumalizia ni kama umejifunza kitu leo, tafadhali like video hii, subscribe video zaidi kuhusu uwekezaji wa fedha Tanzania, na acha comment yako. Je, uko tayari kuanza na UTT AMIS katika yani unataka kuwa part of UTT AMIS? Kwa hiyo andika hapo below kwamba umejifunza kitu gani na je, upo tayari kujiunga na mambo kama hayo, na kama utataka nikusaidie, mimi sihamasishi kwamba fedha mwe mnanitumia mimi, sitaki fedha yote, lakini naweza kukusaidia zile steps. Kwa mfano njia gani, step gani upite, ufanye hivi ufanye hivi mpaka uweze kukamilisha mambo yako ya UTT AMIS. Yes guys, mimi ninachotaka mimi kubwa ni wewe kuweza kupata ufahamu na wewe kuweza kusubscribe na wewe kuweza kushare hii video na vitu kama hivyo, ila malipo yangu ni mimi, ni ufanikio wako ndo mimi malipo yangu makubwa. Asante sana kwa yote. Bye.